Viongozi kutoka mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya wamesuta wapinzani wao kwa kile walichodai kuendeleza siasa za vitisho. Hayo yalibainika katika hafla za kuapishwa kwa gavana wa Mombasa Abdulswamad Sherrif Nassir. Na kama anavyotuarifu Serfine Achieng, Abdulswamad ameahidi kuboresha uchumi wa kaunti hiyo ya Mombasa. Naye mwenzake wa Kakamega Fernandes Barasa aliyekula kiapo hii leo huko Kakamega ametoa wito wa ushirikiano miongoni mwa viongozi wa kaunti hiyo.
Siasa za upinzani zilisheheni katika hafla ya kuapishwa kwa gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Sherrif Nassir na naibu wake Francis Thoya katika bustani ya Mama Ngina Waterfront.
I, Abdulswamad Sherrif Nassir.
Baadhi ya viongozi wa mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya wakiongozwa na Martha Karua wa NARC Kenya na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka wakitumia fursa hiyo kuwasuta wapinzani wao wakidai wanaendeleza siasa za vitisho.
Kwa wafuasi wote wa Azimio na wale wote wamechaguliwa katika Azimio la Umoja, mujipe moyo, sio lazima kukimbilia wale wamenyakua. Kaa pahali pako na upatie watu huduma.
Azimio la Umoja One Kenya, kando na kuwa tuna wabunge wengi kwa bunge, pia tuna gavana wengi Kenya hii, magavana 24, tujipigie makofi. Na hao wawili independent, I'm sure pia wakiona vile mwelekeo utakavyokuwa, wao wenyewe wata remain upande wa Azimio la Umoja One Kenya, wasifadhaike.
Iko mjumbe mmoja ya UDA alinitumia mimi message, akanitumia mimi ka video cha campaign, yale alikuwa anasema katika campaign, na akanambia sasa unasemaje? Nataka nimwambie kuwa katika upinzani sio kifo, my friend. Wewe ukiangalia mimi ni mtu wa kutishwa na mjumbe mimi.
Gavana wa Mombasa Abdulswamad Sherrif Nassir ameahidi kuboresha uchumi wa kaunti hiyo.
It is for this reason that immediately after this, I shall report to my office to sign my first executive order on the waiving of license penalties levied on markets and businesses during the COVID-19 period to enable our business resume normal operations without undue financial burden.
Na katika kaunti ya Kakamega, Gavana Fernandes Barasa na naibu wake Ayub Savula walikula kiapo cha uongozi mbele ya mamia ya wakaazi katika uwanja wa Bukhungu, wawili hao wakiahidi kushirikiana kutekeleza miradi ya maendeleo.
Will seek to address the following thematic areas. Number one, health. Number two, food security, wealth creation, education, specific emphasis on ECD and county polytechnics, social development, and good governance.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria akiwemo Waziri Eugene Wamalwa na gavana anayeondoka Wycliffe Oparanya wakimrai Barasa kushirikiana na magavana wenzake katika eneo la Magharibi kuendeleza ajenda ya wakazi wa eneo hilo. Serfine Achieng Ouma, Runinga ya Citizen.